Waajiri watakaokosa kuwasilisha matozo ya kila mwezi ya wafanyakazi wao kwa vyama vyao vya ushirika, mali yao itanadiwa iwapo bunge litapitisha mswada kwa vyama vya ushirika ama mswada wa vyama vya ushirika wa mwaka 2023. Waziri wa ustawi wa vyama vya ushirika Simon Chelugui amesema baraza la mawaziri limeidhinisha mswada huo utakaompa kamishna wa vyama vya ushirika mamlaka ya kushinikiza kuwasilishwa kwa matozo hayo, huku mswada huo pia ukipendekeza mali ya maafisa wa vyama vya ushirika wanayopata kupitia kwa wizi wa rasilimali za vyama hivyo itwaliwe katika juhudi za kurejesha rasilimali zilizoibiwa. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa taarifa zetu za biashara.
Shirika vya akiba na mikopo vinataka kulipa takriban shilingi bilioni 3.5 kama matozo ya wanachama wa vyama mbali vya ushirika vya wafanyikazi wa umma na wa sekta ya kibinafsi. Waajiri wameweza kulipa shilingi milioni 500 pekee kati ya shilingi bilioni 4 wanazodaiwa na vyama vya ushirika. Ili kuhakikisha waajiri wanawasilisha matozo hayo ya kila mwezi wafanyikazi wao, Bunge limeidhinisha mswada wa vyama vya ushirika wa mwaka 2023 utakaompa kamishna wa ushirika uwezo wa kutoa mali ya wale wanaokosa kuwasilisha matozo hayo.
We are talking about non-remittance of up to 4 billion shillings. You can imagine a SACCO gave a member loans and then in anticipation of his salary to come, which doesn't come or which is not remitted. Ideally, you are making that arrangement fail because the SACCO will no longer trust a payslip because you are not remitting money, you are not paying, you are not paying the salary as agreed. Because here we facilitate members. We are not customers, we are members. So when a member comes with a payslip and commits that money will come to the SACCO, the SACCO will extend credit.
Wakati huo huo, faida ya kampuni ya Safaricom wa jumla nchini Kenya na Ethiopia kwa kipindi cha miezi 6 iliyopita imepungua kwa asilimia 10 hadi shilingi bilioni 27.2 kutokana na kupungua kwa dhamana ya safari za nchi hizi mbili na kuongezeka kwa gharama ya shughuli za kifedha. Kwa shughuli zake nchini Kenya, Safaricom inasema faida yake iliongezeka kwa asilimia 13.6 hadi shilingi bilioni 40.6 kutokana na ukuaji wa mapato ya M-Pesa. Hatimaye, ipo haja ya ushirikiano kati ya sekta umma na ile ya kibinafsi ili kukuza maarifa ya ubunifu. Mkurugenzi wa taasisi ya utafiti ya Microsoft Africa, Dr. Jackie O'Neill, anasema maarifa ya ubunifu yana uwezo mkubwa wa kusisimua ukuaji na maendeleo barani Afrika.
Change with the generative AI, but we don't quite know how yet. And so what's exciting here is that we can define new futures of work, but to do that we have to be front and center of the conversation as a continent.
Frederick Mwoki, Darubini.